The principal of St. Anne's Girls Makadara, shame on you. I want to go on hurling a lot of big words at you, but oh Lord, shut my mouth. So according to you, because I presume you're a woman, locking out girls nje ya gate ya shule is punishment enough because they came late and some of them have a fee balance. Let's remind each other hao watoto wanasema wametoka mbali, as far as Mombasa and others Kisii. And you're somewhere seated and your conscience is so clear that ni punishment umewapatia. I will repeat again, shame on you. Mamake mtu ameketi mahali akijua my child went to school and she is safe, na ako nje ya geti ya shule usiku wakati wa giza. Again, shame on you.
Sometimes I look at how our society is behaving and it is very surprising. Why would a reasonable human being, the principal of St. Anne's School, lock young girls outside the school at night? This is beyond being inhuman. What if those girls are raped? What if those girls are attacked by criminals in the neighborhood? Okay, what lesson is she teaching these children, to be honest? And she's a leader. Is he a she or he? Whatever it is, not acceptable.
My people, Principal St. Anne's Makadara, shame on you. Shame on you again. Jana kuna watoto walikuwa locked nje ya gate na ni usiku juu wamefika shule late na wako na fee balance. Na wewe uko comfortably seated whichever the place you are seated, maybe the staff room or the teacher's quarter, we really don't want to know. Uko comfortably seated whichever you are a she or a he. Umekaa na watoto wa wenyewe wako locked outside the gate only because you want to meet your endings. Huh? When I tell you that kuna human beings huku nje wako inhuman, hamtakangi kuelewa. What if those kids were kidnapped? What if those kids wangepatana na watu wabaya huko nje? What could you be explaining to parents? Ungekuwa unaambia wazazi nini? Hey. Hii kiburi mtaacha. Principals, hii kiburi mtaacha. Stick to your lanes. Kama mtoto amefika shule, receive that pupil. Mambo ingine mutaongea when the next day comes. Whether you will send that kid home wakati kuna mwangaza ama you will call the parent. What was hard there to really understand? Na hiyo shule inajifanya kabisa iko na management, iko na walimu na iko na kila kitu. Anyway, if there is any principal out there planning to do such things, we are very sorry. I really thank all the people who tweeted huko Twitter. Nakwambia tweet moja ililipua mbarika. Yeah. And this is Kenya.
Some really shocking and sad news this morning. A number of students at St. Anne's Girls in Makadara along Jogoo Road in Nairobi were last night forced to spend the night in the cold kwa sababu walikuwa wamelipa half of the school fees ya first term, while the school was insisting that ndio wakubaliwe kuingia shule wanafaa kuwa wamelipa the full amount ya first term. Makes you wonder if the Ministry of Education really exists.
Was trending this beautiful morning ni shule ambayo inaitwa St. Anne's Girls. St. Anne's Girls Secondary School ni shule ambayo inapatikana Nairobi, na hii shule inapatikana Nairobi katika eneo la Makadara pale vile. Hii shule ina trend kwa sababu gani? Shule zilipofunguliwa hapo jana, watoto wakakuja kama kawaida, na ni shule ambayo inapokea watoto kutoka katika sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya, yani out of Nairobi, wengine wametoka Nakuru, Makisumu na sehemu zinginezo. So hawa watoto wa watu walipofika shuleni pale vile, bila shaka wale ambao walikuwa na balance arrears waliambiwa kwamba hakuna kuingia shuleni.
Wale ambao pia walikuwa hawajalipa school fees, maanake walikuwa watakana walipe school fees yote, pia hakuna kuingia shuleni. Lakini jambo la kusikitisha, watoto hawa walizuiliwa nje ya shule. Kuna wale ambao walifika kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 4 usiku wako pale nje ya geti, kitu ambacho kili raise concern na residents to an extent. Wakauliza ni kwa nini hao watoto wa kike wako nje huu usiku na wamevalia uniformu? Mbona wako ndani ya shule? Mbona wako nje ya geti? So ikabidi watu wakaanza kutafuta sababu ni gani, wakaripoti katika polisi, wakaripoti vile vile pia katika Mheshimiwa George Aladwa pale vile, mbunge wa Makadara pale vile, intervention ya polisi, na vile vile pia mheshimiwa ikabidi waje pale katika ile shule na kuzungumza na principal, kumuuliza, surely what is this you are doing? Mbona unahatarisha maisha ya watoto wa shule? Mbona unawacha wakuwe nje mpaka hivi sasa? Wale watoto kuhojiwa pale vile, ndo akasema kwamba hawajaruhusiwa kuingia shuleni kwa sababu hawajamaliza school fees na vilevile pia hawajalipa school fees. Is it fair really? Mi namuuliza tu principal tu this beautiful morning, is it fair really? Hata kama ni wewe mtoto wako aekwe nje ya geti, mtoto wa kike, mpaka usiku saa 4, na wewe mwenyewe unajua vile kulivyo kwa hivi sasa, wewe mwenyewe pia unaweza furahia mtoto wako afanywe hivyo? Kwani what was wrong kuacha waingie shuleni walale, alafu udeal na wao leo asubuhi kama ni story ya school fees? Ni kitu ambacho kidogo kimeraise maswali. So hoping ya kwamba maybe kutakuwa na disciplinary katika watu mbalimbali katika hii shule kupitia katika wizara ya elimu. That's what's trending this beautiful morning kwa mpigo tena zaidi.